Chako cha kijani ili kuweza kuwasilisha.
Ndio mfano tunaonyesha hii. Sawa. Kwa hiyo utaingia, tutakuuliza labda maelezo ya form 4, utatueleza unasoma lini, tutakuuliza ulizaliwa lini, tarehe yako, mdhamini wako nani, jina lake, kitambulisho atakapotumia, ardhi, eh?
Ukurasa huu unaonyesha ni taarifa zipi zilishakamilishwa na zipi bado hazijakamilika. Hivyo basi, kwenye zile taarifa ambazo bado alama ya tick hajaonyesha, mwombaji anahitaji kubonyeza na kisha kupata fomu ya kujaza taarifa zake.
Anajaza kwanza online, akishamaliza kujaza online ndo anaiprint. Eh, sawa.
Fomu inayofuata ni ile ya taarifa ya mwombaji ambayo inasema demographics and contact.
Eh, lazima ujazie online.
Basi mwombaji anahitaji kubonyeza hicho na fomu itafunguka kama hivi.
Eh, au ya wakala, kama utumie M-Pesa unaweza kulipia kwa wakala. Yeah.
Taarifa hizi za mwombaji ni kama vile tarehe ya kuzaliwa, mahali alipozaliwa na makazi yake ya kudumu.
Eh, inaonyesha kila kitu. Hii ni step kwa step. Apate ile namba ya kumruhusu kuingia sasa kujaza fomu yake.
Ukishaweka taarifa hizo, kisha bonyeza kitufe cha kijani na kuwasilisha taarifa hizo.
Ehe. Kuna vigezo, kuna tunaziita program.
Ukishawasilisha taarifa hizo, ndugu mwombaji, utapata nafasi ya kuona jinsi ulivyojaza taarifa zako.
Watu wanaosoma udaktari, unesi, wale wote wanaosoma zile sayansi za afya kipaumbele pamoja na walimu wa masomo ya sayansi, na vilevile kuna hao watu wanaenda kusoma masomo ya gesi engineering pamoja na petroleum engineering na irrigation.
Kama kuna yoyote inahitaji marekebisho, basi kuna kitufe hiki cha kijani ambacho kinaelekeza edit demographics. Unabonyeza kitufe hicho na utakuwa tayari kufanya marekebisho yoyote ambayo unahitaji.
Hao wako kipaumbele namba moja. Hizi program zingine ikiwemo sheria, waandishi wa habari, watu wa saikolojia, watu wa biashara ziko kwenye zinaitwa ni kozi zisizo za kipaumbele, lakini sio maana yake kwamba hawapati mikopo.
Utaendelea na fomu yako inayofuata kwa kubonyeza kitufe cha kilichoandikwa preliminary. Preliminary information ni fomu ambayo inahitaji taarifa maalum za mwombaji.
Wanapata mikopo, lakini watapimwa, yani watapewa kwa viwango kulingana na gharama.
Hivyo hivyo unajaza na kisha unabonyeza kitufe chako cha kijani ili kuwasilisha taarifa zako.
Kwa mfano wewe form 4 ulimaliza shule gani au diploma yako ulisoma wapi? Ambao
Taarifa hizi zitatokea kama ifuatavyo.
ehe, lakini sio tatizo, itaangaliwa gharama ya huku unakoenda, itapimiwa na huku ulikotoka, tuangalie uhalisia, unaweza ukalipa.
Mwombaji, bado kuna fomu tatu za kujaza kama unavyoona mkono wako wa kushoto.